Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiwa kwenye halaka ya pili, kipindi cha pili. Kwenye kipindi hiki tutazungumzia na kuitafsiri SURATULMULK. SURATULMULK ni suratu Makkia. Sura hii imeteremka Makka. Sura hii ina aya 30. Sura hii SURATULMULK kwenye mpangilio wake katika Qur'ani ni iko katika nambari 67. Kwenye nambari ya SURATULMULK kwenye mpangilio wake wa mushaf wa Qur'ani ni 67. Yani Qur'ani kuna mpangilio wa kuteremka kutoka mbinguni kuja duniani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna mpangilio uliopangwa kuandikwa katika mushaf. Hasa katika mpangilio kwenye mushaf, sura hii ni sura ya nambari 67. SURATULMULK, makusudio ya sura kama hii ni kudhihirisha ukamilifu na ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye sura kama hii ni kuonyesha ba'than ala khashyatihi wa tahdhiran min iqabihi, kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kufufua waja wake makaburini na kutahadharisha na kuwaonya na kuwahofisha wale ambao kwamba wenye kupinga kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wenye kupinga kufufuliwa kwa waja kutoka kwenye makaburi. Tafsir SURATULMULK, kama tulivyosema SURATULMULK Makkia. Makkia kwa maana sura hii imeteremka Makka. An Abi Hurairah, an Ibn Abbas, an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, asema inna suratan fil Quran 30 aya shufi'at li sahibiha hatta ghufira lah. Katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea faida ya sura kama hii na fadhila ya SURATULMULK, asema katika Qur'ani kuna sura ina aya 30. Sura katika Qur'ani ina aya 30, humshufaia mwenye kuisoma mpaka akawa mwenye kusamehewa. Mwenye atakayesoma SURATULMULK kisawa sawa kwa nia na ikhlas na kutarajia malipo na thawabu kwa kila atakachokisoma kwenye sura kama hii, kwenye aya sura hizi, basi atambue kwamba sura hii ina aya 30. Atakayesoma atapata shufaa kesho siku ya Kiyama, mwenye kusoma mpaka awe mwenye kusamehewa makosa yake na madhambi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Bismillahir Rahmanir Rahim, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kwenye mkono wake, mikononi mwake pana ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye kwa kila jambo ni mweza. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo lolote, yeye ni mweza. Innahu ala kulli shay'in qadir, yeye Allah kwa kila kitu, kwa kila jambo yeye ni ana nguvu, yeye ni mweza, ana uwezo. Uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-aziz al-ghafur. Kwenye uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye Allah ameumba mauti na uhai ili apate kuwapa nyinyi mtihani. Nani kati yenu amefanya matendo mazuri? Nani kati yenu aliyetenda mazuri na kufanya mazuri? Bal Allah hakusema ayyukum aktharu amala, nani kati yenu nyinyi ana matendo mengi? Kwa sababu aweza kuwa mtu anafanya matendo mengi lakini anafanya katika njia ya makosa. Ana matendo mengi lakini katika matendo anafanya anamzushia Allah na mtume wake juu ya matendo kama yale. Lakini ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu mwenye matendo mazuri? Matendo mazuri ikatafsiriwa ay ma aswabuhu wa akhlasuhu, ni matendo ambayo kwamba yaliyo sawa na yaliyo na ikhlasi ndani yake, kama alivyosema Al-Fudail ibn Iyadh. Wa huwa al-azizu al-ghafur, naye Allah ni mwenye izz, hashindwi kwa jambo lolote.
Al-Ghafur, mwingi wa msamaha, kusamehe waja wake. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu saba kwa tibaq, kwa tabaka. Mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ameumba mbingu saba kwa tabaka. Ma tara fi khalqi arrahman min tafawut, haupati kuona kwa alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala pana tofauti yoyote katika kuumba kwake mbingu saba. Mbingu zote saba ameziumba kwa tabaka, zote ziko sawa. Ukijaribu kuzitazama mbingu zile huwezi kuona kasoro wala tofauti yoyote. Farji'il basar, kisha Allah akakwambia rudia tena, utazame tena, ufungue macho yako mara ya pili, uiangalie hizo mbingu saba alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hal tara min futur, je, utapata kuona tofauti? Je, utapata kuona kasoro? Je, utapata kuona kuna tofauti baina mbingu ya kwanza na mbili na ya pili, ya tatu na ya nne mpaka mwisho? Ma tara, hal tara min futur. Thumma rji'i albasara karratain, kisha Allah akwambia tena rudisha tena macho yako mara mbili au mara pili. Yanqalib ilayka albasar khasia, bila shaka macho yako yataondoka hali ya kuwa yameona haya, hali ya kuwa yatarudi patupu, kwa kuwa ulichotarajia ukipate ili iwe ni kasoro kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katu huwezi kuona. Kwa sababu tumeambiwa mtu akitaka kuona kasoro kwanza huangalia mara kwanza, mara ya pili, mara tatu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia ma tara fi khalqi arrahman min tafawut farji'i albasar thumma irji'i albasar, jaribu uangalie kasoro ya mbingu. Kisha Allah akwambia khasian wa huwa hasir, utarudi patupu bila kuona kasoro yoyote aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala kuumba mbingu yake. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, hakika tumepamba mbingu ya dunia kwa masabih, kwa mwangaza, kwa taa, kwa nyota. Waja'alnaha rujuman lishayatin, kisha tukajalia kuna nyota aina fulani kazi yake ni kimondo kwa ajili ya kuwafukuza mashetani. Mbingu saba, kwenye mbingu hizo Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye hii mbingu ya kwanza Allah akaipamba kwa kawakib, kwa nyota mbalimbali, ili yenye kuangazia ardhi kama hii, kwenye ardhi ya ulimwengu wetu huu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema waja'alnaha, kisha akajalia na kuiweka rujuman, ni kimondo, lishayatini, kwa ajili ya kufukuza mashetani wasiweze kufika kwenye mbingu ya Allah. Wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, kisha tukawaandalia wao makafiri adhabu iliyokali. Walilladhina kafaru birabbihim, na wale waliokanusha na wale waliokufuru kumkanusha Mola wao, adhabu jahannam, hawa watapata adhabu ya jahannam. Wa bi'sa al-masir, na pia watakuwa na mwisho mbaya. Idha ulqu fiha, pindi watakapoingizwa, watakapotundikwa ndani yake, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, itasikilizwa, itasikiwa kutoka kwao sauti, kelele kama vile sauti ya punda, sauti ya kutisha. Wa hiya tafur, hali ya kuwa wao wanatokota kwenye moto kama huo. Takadu tamayyazu min alghaidh, takadu tamayyazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Kwenye aya kama hii faida tutakayopata ni kuwa watakaoingizwa katika moto wa Jahannam wanachomeka ndani yake, zinaungua matumbo yake. Min alghaidhi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila watakapokurubia mapote mapote, makundi makundi kwenda katika moto wa Jahannam, khazinatun nar, yule malaika ambaye ni khazinatun nar, msimamizi wa moto wa Jahannam, atawauliza Na kuwasimamisha pale awaulize, alam yatikum nadhir, hivi nyinyi hamukujiwa na mwenye kuwaonya, hamukupelekewa mtume nyinyi wa kuwaelezea kwamba kuna pepo na kuna moto, kuna Mungu, kuna taa, kuna ibada? Alam yatikum nadhir, hakuwajia nyinyi wenye kuwaonya na kuwatahadharisha juu ya hatari ya moto wa Jahannam, juu ya vitisho wa moto wa Jahannam, juu ya ukali wa moto wa Jahannam? Wakubali na wakiri waseme qalu bala qad jaana nadhir. Qalu, watasema bala. Kwa nini watasema hayo? Kumjibu yule malaika wa khazinatun nar baada ya kuambia alam yatikum nadhir, aseme qalu, watasema bala. Kwa nini? Qad jaana nadhirun, alitujia sisi mwenye kutuonya, alitujia sisi mtume wa kutuongoza katika haki na kutuonya katika batil na katika kila ubaya. Jawabu nini au natija nini? Fakadhabna, sisi tukakanusha, tukamkanusha yule tulioletewa na Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika maisha mazuri na atuepushe kutokamana na kila baya na uovu, atuingize katika tauhid na atutoe katika shirki na kufr. Lakini kasema fakadhabna, tukakanusha, tukamkataa yule mtume tulioletewa. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajatuletea yoyote. In antum illa fi dhalalin kabir. Ndiyo malaika amwambie ama awambie, hakika nyinyi muko katika upotevu mkubwa, mumepotea. Ikiwa nyinyi mliletwa duniani, baada dhalika hamkuachwa hivi hivi, lam tutrak suda, hamkuachwa hivi hivi, bali mkaletwa mjumbe. Mjumbe kama huyo apate kuwaonya na hatari ambayo kwamba itawakabili kesho siku ya Kiyama. Nyinyi mkamkanusha na mkamkataa kwa kusema Allah hajatutumia mjumbe aina yote, wewe labda umekuja mwenyewe tu kivyako, kwa hivyo sisi hatukutambui. Na malaika akamwambia, akawaambia basi in antum illa fi dhalalin kabir, nyinyi kwa kukanusha kwenu, kukanusha mtume aliyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi muko katika upotevu mkubwa. Waqalu, kisha wakasema baada ya kuambiwa hayo na kuyaonea adhabu ya Allah kwa macho yao, wakasema waqalu law kunna nasma'u, lau ungekuwa sisi twasikiza, au naaqilu, au tungetia akilini yale tuliokuwa tukiambiwa duniani, ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi hatungekuwa ni miongoni mwa wale watakaoingizwa katika moto sa'ir. Sisi hatungekuwa ni pamoja na wale watakopelekwa kuingizwa katika moto wa Jahannam au moto wa sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim, watajitambuliza wao wenyewe, watajitokea ushuhuda wao wenyewe bidhanbihim, kwa madhambi yao walioyafanya. Fasuhqan li ashabi sa'ir, kwamba nyinyi mlikuwa kwa haya mnayotenda mastahiki kuwa nyinyi ni miongoni mwa watu wa motoni. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, kwamba haya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akielezea habari ya watu waovu, habari ya makafiri. Lakini tukitoka kwenye aya hiyo, fa'tarafu bidhanbihim, kwamba makafiri watajitambulisha wao wenyewe, wajitokee ushuhuda wao wenyewe baada ya kusema bala qad jaana nadhir. Kwa nini? Fakadhabna, tukakanusha. Kisha wakasema lau ingekuwa sisi tumesikiliza na tukatia akilini yale tuliyoambiwa na wale waliotujia sisi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi hatungekuwa mahala hapa pabaya, sisi hatungekuwa ni miongoni mwa watu motoni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum, ama wale watu wazuri waumini wenye kumwogopa Allah, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, kwamba wao waogopa Mola wao kwa mambo ya ghaib yasiyoonekana kwa macho, mambo yanatakidi imani katika nyoyo, kwamba sisi tutakufa, tutafufuliwa, tutahisabiwa, twende tukalipwe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani yetu sisi kumwamini Allah, kwamba hatukumuona Allah, tumemwamini kwamba yupo, hakuna anafai kuabudiwa isipokuwa Allah, na tukaepuka yale yote ambayo kwamba itatupelekea sisi kumshirikisha Allah. Hatukumshirikisha Allah, tukamwamini Allah haki ya kumwamini, na tukaamini kwamba kesho tutahesabiwa, tutasimamishwa kwenye kisimamo cha Allah, kisha twende tukalipwe. Tutalipwa nini? Lahum maghfira, Allah Atawapa wao msamaha wa ajrun kabir, na malipo makubwa. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, kisha Allah asema yafanyeni siri maneno yenu au muyadhihirishe maneno yenu mnayoongea, yawe ya siri au yawe ya dhahiri. Innahu alimun bidhati sudur, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kuyajua yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Allah anajua yaliyomo kwenye nyoyo za watu, hayafichiki. Sisi wanadamu tuweza tusiyajue yaliyomo baina yetu sisi. Labda umekaa na mwenzako ana nia mbaya na wewe, apanga vibaya kuhusu wewe, ataka kukuua, lakini hatujui kwa sababu hatujui yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Ndio maana tukaambiwa tusihukumu kwenye nyoyo za watu, bali tuhukumu yale tunayaona kwa watu. Lana dhawahir wallahu yatawalla sarair, sisi tunayadhahiri tunayaona kwa macho, na Allah anatawali kutawali yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir, hivi hamujui ya aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah ni mpole, al-khabir, ni mwingi wa kujua habari zote, ni mwingi wa kutambua na kuyajua yote yanayojiri katika ulimwengu kama huu. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyejalia na kuifanya ardhi kama hii ni dhalil. Amedhalilisha ardhi kwa kuwewe mwanadamu ili upate kutembea pambizoni mwa ardhi kama hii kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa ajili ya kutafuta maisha. Baada ya kutafuta maisha na kutafuta riziki yako, kisha utakuwa wewe mwenye kuondoka. Wa ilayhi nushur, na kwake Allah mwenye kurudi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala utarudi ili ukalipwe kwa yale uliyoyatenda baada ya Allah kukupatia riziki yake. Je, riziki ya Allah aliyokupa ulishukuru, ama riziki ya Allah aliyokupa ulikanusha na kukufuru na kufanya israfu katika ulimwengu kama huu? Pamoja na yote hayo, lakini tambua baada ya kula riziki yake, wa ilayhi nushur, ay wa ilayhi almasir wal marji', kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa mwenye kurudi. Aamintum man fi sama. Kwenye kipengele hiki hapa tuonyeshwa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbinguni. Allah yuko wapi? Unapoulizwa Allah yuko wapi, duniani, juu ya hewa, angani, ama yuko mbinguni? Bila shaka jawabu lako utasema Allah yuko mbinguni. Dalili ni ipi? Dalili neno hili au aya hii iliyopo katika SURATULMULK aya ya 16, Allah asema aamintum, hivi nyinyi hamuamini, man fi sama, kwa yule aliyoko mbinguni. Man fi sama, man huwa fi sama? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya pili ya 17 arudia neno hilo hilo, am amintum man fi sama, hivi nyinyi hamuamini kwa yule aliyeko mbinguni, an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Hapa tukija kwenye suratu Taha, Allah subhanahu wa ta'ala asema Arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahmanu ala al-arshi, Arrahman yani Allah yuko juu ya arshi na arshi iko juu ya mbingu. Yule mwanamke alipoulizwa aina Allah, mwanamke kijakazi pindi alipoulizwa aina Allah, akasema Allah fi sama, Allah yuko mbinguni. Akaambiwa Mtume sallam akasema mwacheni, mwacheni, hakika huyo ni mu'min. Atiqaha fa innaha mu'mina, mwacheni, hakika huyo ni mu'min, kwa kuwa yeye ana imani ya kuwa Allah yuko mbinguni, amemtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hakika walikanusha wale waliokuja kabla yenu. Fakaifa kana nakir, vipi ilikuwa kupinga kwao, vipi itakuwa adhabu yao, vipi itakuwa hali yao. Awalam yarau ila at-tayri, hivi nyinyi hamtazami kuwatizama ndege, fawqahum, juu ya anga, safatin wa yaqbidna, wanazikunjua mbawa zao na kuziachilia mbawa zao, wanaziachilia mbawa zao na kuzipiga mbawa zao ili kutembea kwenda kutafuta riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya mbali.
Ma yumsikuhunna illa arrahman, ndege wale mnaotizama juu ya anga watembea wakiruka wakienda mbali kwa kupiga mbawa zao au kwa kuziachilia mbawa zao, hawaanguki kuanguka chini, kwa kuwa hakuna aliyewazuia wale isipokuwa ni Allah. Hakuna mchawi aliyewazuia, hakuna mganga aliyewazuia, hakuna mpiga ramli aliyewazuia, hakuna mfalme aliyewazuia. Hawa aliyewazuia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah auliza, awalam yarau, hivi nyinyi hamuoni au hamtizami kuwatizama ndege wako juu ya anga wanatembea kwa kupiga mbawa zao na kuachilia kwenda sehemu ya mbali. Ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir, hakika Allah kwa kila jambo yeye ni muoni, aona, hakifichiki jambo. Hakuna jambo tasema kwamba Allah hakukiona, ima kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya. La, innahu bikulli shay'in, hakika Allah kwa kila kitu. Shay hapa ni nakira kwa maana kila kitu. Basir ni muoni kwa kuyaona. Aman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni arrahman. Aman hadha alladhi, nani yule ambaye kwamba huwa jundun lakum, ni askari kwenu nyinyi, ni mwanajeshi kwenu nyinyi. Mwanajeshi huyu ama askari huyu, yansurukum min duni arrahman, atakayewatetea nyinyi na kuwanusuru nyinyi asiyekuwa Arrahman, asiyekuwa Allah. Inil kafiruna illa fi ghurur, hakika si vingine makafiri wapo katika udanganyifu mkubwa, wako katika ghurur, wamedanganyika. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, na ni nani yule ambaye kwamba atakayewaruzuku nyinyi pindi riziki yake itakapokatika? Riziki yake kutoka kwa Allah inapokatika, je, kuna mwingine atakayewaruzuku? Bal lajju fi utuwin wa nufur. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, hivi yule atakayetembea katika mgongo wa ardhi sawa sawa, anatembea vizuri, yuko sawa na yule afaman yamshi mukibban ala wajhihi, je, yuko sawa yule atakayetembea majongo majongo, atakayetembea kwa mwendo ambao kwamba si mzuri, atakayeishi maisha ambayo kwamba hayamridhishi Allah? Je, huyu ni mzuri na ni hodari kuliko yule atakaye kutembea katika njia iliyonyoka, njia iliyo sawa, anafanya yote, anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtii? Bila shaka hawi sawa. Qul huwa alladhi ansha'akum, sema ewe Muhammad, waseme waambia, huwa alladhi, ni yeye Allah ambaye ansha'akum, ay aujadakum wa khalaqakum, Allah ndiye aliyewaleta na kuwaumba. Wajaala lakum as-sam'a wal absar, kisha akawapa nyinyi masikio, wal absar, na macho ya kuonea. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaumba akawapa masikio ya kusikia na macho ya kuona, masikio ya kusikiliza mazuri na haki, na macho ya kuona sawa, macho ya kuona haki. Wal afida, kisha Allah akawapa nyoyo, nyoyo kama hizi zipate kuwaidhika na kufikiria na kuzingatia yaliyo sawa, ya kuzingatia ya haki, kuzingatia yale yanayofaa kuzingatiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tashkurun, ni wachache wenye kuleta shukrani, ni wachache wenye kushukuru neema kama hii, kwamba Allah amekuumba, kuumbwa kwako ni neema. Allah amekupa masikio, akakupa macho na moyo, kwa sababu si wote wenye masikilizo wakasikia sawa, na si wote wenye macho wakaona sawa, na si wote wenye vifua wakawa ni wenye kuzingatia na kufikiria sawa. Ndio Allah akasema qalilan, ni wachache katika waja wangu nilowaleta duniani na nikawapa zote hayo, wakawa ni wenye kuregesha shukrani. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaleta katika ardhi, kisha kwake yeye ni nyinyi mutarudi na mutarejea.
Ili mwende mukalipwe kwa mazuri muliyotenda au mukalipwe kwa yale maovu muliyotenda. Wayaquluna, na watasema, mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, waseme makafiri, mata hadha alwa'd, lini wa'di kama huu, ahadi hii mpaka lini iwapo nyinyi kweli, iwapo nyinyi ni wa kweli. Wa'di huu mpaka lini iwapo nyinyi ni wa kweli? Je, kuna kufufuliwa? Je, kwamba sisi tutalipwa malipo? Je, tutakwenda kuulizwa? Ikiwa waadi kama huu ni wa kweli, basi mbona mpaka sasa hakijafika? Waadi kama huu ni lini iwapo nyinyi ni wa kweli? Qul, sema ewe Muhammad, waambie, innamal ilmu inda Allah, ilmu ya kujua yote hayo, kwa kuwa ni ilmu ya ghaib, ni ilmu ya kiyama, hayo anayoyajua elimu yote hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama ana nadhirun mubin, si vingine, hakika yangu mimi jukumu langu ni kuwaonya tu, lakini mjuzi wa kuyajua hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ni wenye kuwaonya na kuwahofisha na kuwatahadharisha palipo wazi kabisa. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika darsa yetu tumetangulia kutafsiri SURATULMULK na tukaelezea SURATULMULK kwamba ni suratu Makkia. Sura hii imeteremka Makka, ayatuha 30, aya zake ni 30. Tartibuha, mpangilio wake sura hii katika Qur'ani au katika mushaf, mpangilio wake kwamba sura hii ipo katika nambari 67. Na pia tukaelezea kwenye sura hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea kwa kusema hadith alipokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala inna suratan fil Qur'ani, hakika kuna sura katika Qur'ani 30 aya, ni aya 30. Kuna sura katika Qur'ani ina aya 30. Shafi'at li sahibiha au shafa'at li sahibiha, ni yenye kumshufaia na kumtetea mwenye kuisoma sura kama hii yenye aya 30, hatta ghufira lahu, mpaka inakuwa ni sababu ya yeye kupata msamaha wa Allah, inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa. Kwenye Qur'ani kuna sura ina aya 30. Aya 30 hizi atakazisoma Muislamu au sura hii atakayosoma Muislamu ni sababu ya yeye kupata shafaa kesho siku ya Kiyama. Yani sura hii inamtetea mwenye kuisoma hatta ghufira lahu, mpaka anasamehewa. Kwa maana yoyote atakayepata msamaha huyo bila shaka natija yake ni mzuri na mahala pake ni pazuri kesho siku ya Kiyama kuingizwa peponi. Tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, mikononi mwake pana ufalme. Ufalme, kila ufalme ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mbinguni ufalme ni Allah, duniani ni ufalme ni Allah, kesho siku ya Kiyama ufalme ni wa Allah. Pindi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, limanil mulku al-yawm, ni wanani ufalme leo hii? Limanil mulku al-yawm, lillah alwahid alqahar, ufalme ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, aliye mmoja peke yake, hana mshirika katika ufalme wake, hana ushirika katika uungu wake. Alwahid alqahar, mwenye nguvu kutendesha watu nguvu, mwenye nguvu kwamba asiyeshindwa na lolote, mwenye nguvu katika kila jambo, kwenye kupelekesha mambo yake, kwenye kuumba kwake, kwenye kusukuma upepo kwake, kwenye kuleta mvua kwake, kwenye kusukuma maji baharini kwenda mbali na kuja karibu. Yote hayo yanatendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ufalme huu ni ufalme ulioko kwenye milkia yake, kwenye mikono yake, haufanani na yoyote. Warawahu ahlu sunan al-arba min hadithi Shu'ba bihi, yani bihadha alhadith. Qala at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi asema hadha hadithun hasan, hadithi hii ni mzuri. Hadithi inna suratan fi al-Quran 30 aya, hakika Kuna sura kwenye Qur'ani yenye aya 30 yamtetea mwenye kuisoma, yamtetea mwenye kuisoma mpaka inakuwa ni sababu ya yeye kuisoma sura kama hii kupata msamaha wa Allah. Hasa kwenye sura hii hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Al-Imam Tirmidhi asema hadha hadithun hasan. Wa an Thabit an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suratun fil Quran khasamat an sahibiha hatta adkhalathu aljanna. Sura kwenye Qur'ani yani yamjadili au kumtetea mwenye kuisoma sura kama hiyo mpaka mimi inakuwa ni sababu ya kumwingiza peponi. Yani Suratul Mulk, sura katika Qur'ani yamtetea mwenye kuisoma hatta adkhaltuhu aljanna. Tabaraka alladhi biyadihi almulk, na hiyo si nyingine ni tabaraka alladhi biyadihi almulk, yani Suratul Mulk. وقال الترمذي حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب حدثنا يحيى بن مالك النكري عن أبيه عن أبي الجوزاء عن ابن عباس قال ضرب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خباءه على قبره وهو لا يحسب أنه قبر إنسان يقرأ SURATULMULK حتى ختمها، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ضربت خبائي على قبر وأنا لا أحسب أنه قبر، فإذا الإنسان يقرأ SURATULMULK تبارك حتى ختمها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي المانعة هي المنجية تنجيه من عذاب القبر. Kwamba kwenye mafhumu na maana ya hadithi kama hii, mwenye kusoma Suratul Mulki anapata kinga kwa kukingwa na kulindwa na adhabu ya kabri kwa yule mwenye kuisoma. Thumma qala hadha hadithun gharib min hadha alwajh. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, juu ya fadhila na baraka iliyopo katika Suratul Mulki, mwenye kusoma Suratul Mulki, kwanza sura kama hii inamshufaia yeye kutokamana na kuingizwa katika moto wa Jahannam na kupelekwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabaraka alladhi biyadihi almulk. Sura kama hii ni sura yenye kuonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ni mwenye uwezo na mwenye nguvu ambao kwamba hashindwi na jambo lolote. Alladhi khalaqa almaut wal hayat. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura kama hii yatuonyesha kwamba yeye ameumba mauti na akaumba uhai. Wastadalla bihadhihi alaya man qala inna almauta amrun wujudiyun li'annahu makhluq. Hii ni kustadil katika aya kama hii kwa yule anayesema kwamba innal mauta, hakika mauti, amrun wujudiyun, ni jambo lipo, ni jambo lenye kupatikana kwa sababu mauti ni kiumbe. Wa maana alaya annahu awjada alkhalaiq, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba viumbe, ndiye aliyewaleta viumbe duniani min aladami, baada ya kuwa wao hawapo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba wanadamu au kuwaumba viumbe katika kuwaleta katika ardhi kama hii baada ya kuwa wao hawapo. Na hii ni dalili tosha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Baqara na baadhi ya sura nyingine kama tutakavyoelezea. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara asema, kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi wanadamu, vipi nyinyi mtamkanusha Allah, mtamkufurisha Allah, wa kuntum amwatan, wa kuwa nyinyi mulikuwa ni mayit, hamupo duniani, mulikuwa nyinyi mumekufa, mulikuwa nyinyi hamjaletwa ardhini. Fa ahyakum, Allah akawahuisheni, kwamba Allah akawaumba kwa kuwaleta ardhini. Suratul Baqara. Fasamma alhalu alawwal wa huwa aladamu mauta, ikaitwa ile hali ya kwanza ile kutokuwepo sisi katika dunia kama hii mautan, kwa kuwa ni mauti.
Ile kwamba sisi hatujaumbwa, hatujaja duniani, hii imekuwa ni mauti. Wasamma hadhihi nash'a hayat, kisha ikaletwa nash'a kwa kuwa ni hayat baada ya sisi kuletwa duniani, baada ya sisi kuumbwa. Walihadha qal thumma yumitukum, kisha Allah baada ya kuwaleta duniani akawafisheni, kisha akawahuisheni. Kwa maana kuna maiti mbili na kuna uhai mbili. Mauti ya kwanza al-adamu ni ile kwamba sisi tulikuwa hatuko duniani, kisha Allah akatuumba akatuleta duniani. Baada dhalika Allah akatufisha, kisha kufishwa kwetu kuingizwa kwenye makaburi. Thumma yuhyikum, kisha mkahuishwa baada ya kutolewa kwenye makaburi. Uhai wa kwanza ni ile sisi kuletwa duniani, kuumbwa au kuzaliwa na wazazi wetu kwa kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukafa, tukaondoka duniani, tukaingizwa kaburini kuelekea kwa Allah, kisha tukafufuliwa kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo kuna mauti mbili na kuna uhai mbili. Uhai wa kwanza ni upi na uhai wa pili ni upi? Mauti ya kwanza ni yapi na mauti ya pili ni yapi? Lazima wewe ndugu yangu Muislam upate kuyajua hayo. Mauti ya kwanza huwa al-adam, ni ile kwamba sisi hatujaletwa duniani, huu ni mauti. Mauti ya pili ni kwamba sisi tushaletwa duniani kisha tutakufa, kisha tutafufuliwa. Qala Ibn Abi Hatim hadathana Abu Zur'a hadathana Safwan hadathana Al-Walid hadathana Khalid عن قتادة في قوله الذي خلق الموت والحياة, ndiye Allah aliumba mauti na uhai. Qala, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema inna Allaha adhalla bani adama bilmaut, hakika Allah amedhalilisha mwanadamu kwa umauti, amemdhalilisha mwanadamu kwa kumletea umauti. Wajaala dunya darul hayat, na akajalia dunia ndiyo nyumba ya maisha, nyumba ya watu kuishi. Thumma darul maut, kisha nyumba ya mauti. Wajaala al-akhira, kisha akajalia akhira au akaifanya akhira daru jazain, ni nyumba ya malipo. Thumma daru baqain, kisha akhira ni nyumba ya kubakia, ya kusalia milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii tupata faida, Allah ametuleta sisi duniani, kisha baada ya kutuleta duniani akamdhalilisha huyu mwanadamu, akafanya mnyonge kwa kumwekea kifo kwamba ishi utakavyoishi, kwamba wewe hutokuwa mbabe wa kuishi milele. Ishi utakavyoishi, kwamba wewe kuwa mkubwa utakavyomkuwa, beba cheo utakavyobeba, wewe hutokaa milele duniani, utaondoka. Adhalla bani adam bil maut wajaala dunya, kisha hii dunia ambayo sisi twajifakhiri nayo, sisi twapigana nayo, sisi tumwagana damu katika dunia kama hii. Huyu amempokonya mwenzake gari, huyu amempokonya kiwanja, huyu amempokonya kadha wa kadha, ikawa tumwagana damu katika nyumba kama hii. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii dunia Allah ameifanya ni dari ya watu kuishi, tutaishi, kisha thumma daru mautin, kisha ni dari ya mauti, tutakufa, tuishi alafu tufe. Kisha kuna akhira. Allah akaileta akhira, akaiumba akhira, akaitengeneza akhira ili akhira iwe ni nyumba ya malipo. Baada ya kulipwa hakuna kufa tena, tutaishi milele. Warawahu Ma'mar an Qatada wa qawluhu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema liyabluwakum, kwamba Allah ameumba umauti na uhai kwa malengo, kwa gharadh, kwa hadaf. Gharadh ni ipi? Algharadh huwa liyabluwakum, ili Allah apate kuwapa nyinyi mtihani, kuwafanyia nyinyi mtihani. Ayyukum, ni yupi kati yenu nyinyi, miongoni mwenu nyinyi, ahsanu amala, ana matendo mazuri, matendo yanayomridhisha Allah, matendo aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ay khair, ay khairun amalan, ni yule mwenye matendo ya khairi, mwenye matendo mazuri. Kama qala Muhammad ibn Ajlan, walam yaqul akthara amala Wala Mtume sallallahu alaihi, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakusema, walam yaqul, hakusema aktharu amala, mwenye wingi wa matendo. Tatizo si wingi wa matendo. Waweza ukaswali siku nzima ikawa swala zako zote hazikukubaliwa, lakini waswali kwa kuwa swala ni amri kutoka kwa Allah. Allah ameweka mpangilio katika swala yake. Alfajiri raka mbili, wewe hufai kuswali raka nne wala sita wala nane. Adhuhuri raka nne, wewe hufai kuswali zaidi ya hapo. Mpangilio huu aliopanga Allah subhanahu wa ta'ala ndio wewe ufanye, utaingia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ay ma akhlasahu wa aswabah, iwe ndani yake pana ikhlas, ndani yake pana usawa katika kutekeleza ibada hiyo. Ibada za kwa kuna ikhlas ndani yake ufanya, lakini ikawa si sawa, Allah hakuiamrisha wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya. Ikawa wewe hauna ikhlas, wafanya usawa katika ibada ile, unaabudu sawa, lakini wafanya riya. Ni sharti ipatikane mambo mawili, al-ikhlas was-sawab. Thumma qala wa huwa al-azizu al-ghafur, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-aziz, ni mwenye izza, ni mwenye utukufu, asiyeshindwa na jambo lolote. Wa huwa ma'a dhalik, na yeye pamoja na yote hayo ya kuwa yeye ana nguvu, ghafurun liman taba ilayhi wa anab, ni mwingi wa kusamehe kwa atakayetaka msamaha wa Allah kwa kurudi nyuma kutokamana na maasi aliyofanya, madhambi aliyofanya, kufru na shirki aliyofanya, akarudi nyuma kabla jua halijazama, akarudi nyuma kabla roho yake haijatoka, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamkubali na kumsamehe na kumpatia tauba, kwa kuwa yeye ni mweza wa kumsamehe yoyote na ni mweza wa kumwadhibu kwa yule atakayekataa kurudi nyuma na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'i albasara hal tara min futur. Allah subhanahu wa ta'ala asema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ay tabaqat ba'da tabaqa, tabaqatun ba'da tabaqatin, ni tabaka baada ya tabaka nyingine. Allah ameumba mbingu saba, kwenye mbingu hizo Allah akajalia ni tabaka baada ya tabaka nyingine. Wahal hunna mutawasilatun bimaana annahunna alawiyat ba'dhuhum ala ba'd, kwamba ziko juu baadhi juu ya baadhi nyingine, zafuatana kutoka mbingu ya kwanza, mbingu ya pili mpaka mwisho mbingu ya saba. Wa qawluhu ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut, ay bal huwa mustahabun mustawin, kwamba mbingu ziko sawa, zimelingana kabisa, laysa fihi ikhtilaf, hazina ikhtilaf yoyote, hazina kasoro zozote, wala tanafur wala mukhalafa wala naqsun wala aib. Katika mbingu alizoumba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kasoro, hakuna aibu, kwa kuwa Allah ni kamal, amekamilika, ni mzuri wa kutengeneza mambo yake yote. Farji'i albasar, walihadha qal, ndipo maana Allah katika kuumba na kuifanya sawa na kufanya uzuri mbingu yake zote, mbingu zake zote saba, akakwambia wewe mwanadamu sasa, farji'i albasar, hebu rudia macho yako kutizama hizo mbingu. Hal tara min futur, ay unzur ila sama fataamalha, uzingatie sawa sawa. Hal tara fiha aiba, je, utaona aibu yoyote? Utaona kasoro zozote? Utaona upungufu wowote? Utaona kasoro yoyote katika mbingu zote saba alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu ni kuwa mwanadamu au jini au yoyote yule ambaye kwamba ana power, ana satellite ya kutizama kasoro, hatoweza kuona, maadam mjuzi wa kutengeneza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Farji' albasar hal tara min futur ay shuquq, wa qala as-Siddi hal tara min futur ay min khuruq, yani mpasuko, kasoro labda mabonde mabonde, la, huwezi kuona. Qala Qatada hal tara min futur ay hal tara khalalan ya ibn Adam, ewe mwanadamu ambaye kwamba Ni mwingi wa kutazama kasoro na aibu, lakini kwenye kasoro kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta kasoro kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuona, kwa kuwa Allah ni mzuri wa kuumba na ni mzuri wa kutengeneza. Thumma irji'i albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Neno hili lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thumma irji'i albasara karratayn, kisha rudisha tena macho yako mara ya pili au mara mbili, usitazame mara moja. Labda umeangalia mara moja hukupata kuona kasoro, Allah akakutaka wewe rudia tena na tena utazame kasoro kwa mbingu ya ardhi, mbingu ya Allah. Je, utaona aibu yoyote au utaona kasoro yoyote? Bila shaka huwezi kuona. Walidhalik qala Ibn Abbas dhalilan, wa qala Mujahid wa Qatada saghiran wa huwa hasir ay kalilun. وقال مجاهد وقتادة وسد الحصير المنقطع من الإعياء, kwamba yule aliyekatikiwa kutokamana na ashachoka, ashakata tamaa, kwamba hakuna kasoro yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutengeza kwake, katika kuumba kwake, katika kupelekesha mambo yake yote. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba mbingu kwa njia mzuri, kuitengeneza mzuri kwa mpangilio yake, kwa tabaka zake, kisha akaipamba mbingu yake hii ya dunia. Mbingu ya dunia tunaiona hii mbingu hii ambayo kwamba tupata mvua, tupata jua, twaona nyota. Mbingu hii Allah subhanahu wa ta'ala ameipamba kwa nyota mbalimbali na kwa mwangaza mbalimbali na kwa nuru mbalimbali. Kisha waja'alnaha rujuman lishayatin, tukajalia au tukaifanya kwenye nyota ile kuna aina ya nyota fulani kama kimondo, iwe gharadh na lengo ya kimondo kama hii ni pigo kwa mashetani, ili wasiweze kufika na kuchafua pambo la Allah subhanahu wa ta'ala aliyopambia waja wake. Wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, kisha situ tumewaandalia hawa wenye kukanusha na kukadhibisha adhabu iliyokali, adhabu ya moto wa Jahannam inayojulikana kama adhabu as-sa'ir. Walamma nafa anha fi khalqiha, wanadamu hawa makafiri wa Makka na mushriku Makka walipokanusha kutokamana na umbile la Allah subhanahu wa ta'ala kuiumba mbingu saba na kuipamba mbingu saba, kukataa kwake baina kamaliha wa zinatiha, juu ya ukamilifu wake na kupamba kwake, faqala, akasema walaqad zayyana as-samaa, jueni ya kuwa nyinyi mnaopinga na kutafuta kasoro na aibu na mkakosa aibu kama hizo, si tu hakika yangu mimi nimeipamba mbingu ya dunia bimasabiha, ay bilkawakib, kutokamana na nyota allati wudi'at fiha min as-sayyarati wathawabit, ambayo kwamba zimewekwa kutokamana na zile sayari za dunia, wathawabit zikawa ni zenye kutulia na kukita kwenye mbingu kama ile alizoweka Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله وأعتدنا لهم عذاب السعير أي جعلنا للشياطين هذا الخزي في الدنيا وأعتدنا لهم عذاب السعير في الأخرى. Kwenye tafsiri hii wa'tadna lahum adhab as-sa'ir ay ja'alna lishayatin, tumewajalia hawa mashaitani hadha al-khizyi fi dunya, hii fedheha ya duniani. Wa'tadna lahum adhab as-sa'ir fi al-ukhra, na tukawaandalia wao adhabu ya moto wa Jahannam kesho siku ya akhira, siku ya mwisho. Kama qala fi awwal as-safat, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo mwanzo wa suratu Safat, inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum 'adhabun wasib illa man khatifa al-khatfa faatba'ahu shihabun thaqib. Yani aya kama hii inaipatia nguvu aya iliyopo katika SURATULMULK pindi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, na kwenye suratu Safat Allah asema inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinati al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid.
Kwenye SURATULMULK Allah asema waja'alnaha rujuman lishayatin, ay hifdhan min ash-shaytan. Qala Qatada inma khuliqat hadhihi an-nujum, hakika zimeumbwa nyota hizi lithalath khisal, kwa mambo matatu. Khalaqaha Allah zinatan lis-sama, Allah ameumba nyota kwa mambo matatu au kwa faida tatu. Faida ya kwanza, nyota zimeumbwa kwa ajili ya pambo la dunia, pambo la mbingu. Ya pili, rujuman lishayatin, iwe ni pigo, ni kimondo kwa mashetani au kufukuza mashetani. Tatu, alamatun yuhtada biha, iwe ni alama zenye kuongoza watu katika maisha yao, katika msafara wao, katika kujua idadi ya hisabu ya kila siku, ya kila wiki, ya kila miezi, ya kila mwaka. Kwa kuwa kule kwetu tuseme wakulima au wavuvi mara nyingi wanategemea sayari hizi ili wafike, ili wapate bandari. Na pia katika ukulima wanajua katika mwezi huu au katika makulima haya twatarajia kupitia sayari kama hizi tutapata upepo, tutapata makulima mazuri au tutapata mvua. Wanajua kwa sababu inawapa mwongozo katika kutembea nayo kwenye maisha yao ya kulima au kwenye maisha yao ya uvuvi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.